Jumatano yetu, unabii na mafunuo katika ulimwengu wa roho ndani ya Tunda la Wokovu.
Sasa ndugu mtazamaji, leo tunakuja na somo la kushukuru Mungu. Najua mimi nilikuwa naumwa na kuumwa kwangu kweli homa imenipiga, nimepigwa na homa, nimepigwa kabisa na homa, lakini ashukuriwe Mungu tena mwenye kuweza kuponya. Yaani leo ndo naona sasa naweza nikasimama nikasoma somo na nikafundisha, lakini nashukuru kwa sababu ameweka hamu ndani yangu kwa kusema leo nitimize, nifanye kazi fulani. Basi ndugu mpendwa, kama kuna watu wa kushukuru hapa duniani, ninakwambia shukuru mama yako, shukuru baba yako aliyokuleta duniani. Kama kuna waumba, yani waombaji wa kushukuru, mimi nakwambia ushukuru Yesu Kristo muwezo wa yote aliyekuwa juu ya wote. Yesu Kristo na ashukuriwe, maana yeye aliniumba, alikuumba, aliumba mama, aliumba baba. Yeye ni juu ya yote. Kwa lugha nyingine, hata mama mzazi analazimika kumshukuru Mungu, hata baba mzazi analazimika kumshukuru Mungu, hata tajiri na maskini, lemavu na yatima, sio kuwa lemavu na njane, wanalazimika kumshukuru Mungu. Leo tunakwenda kusoma katika kitabu chetu cha Zaburi ya 107 mstari wake wa kwanza hadi 9. Zaburi 107 mstari wake wa kwanza hadi 9 anasema hivi: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa, waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Kushukuru Mungu ni jambo linatupasa sisi kama wanadamu. Ndugu yangu, tumekombolewa na tunapiganiwa mengi na Mungu. Mimi nashukuru Mungu anayetupatia malaika zake. Yesu Kristo anatuma malaika mamia na mamilioni ya malaika wanazamgaa katika dunia hii kuhakikisha mwanadamu analala, kuhakikisha mwanadamu anaamka salama, kuhakikisha mwanadamu anapoendesha gari anafika anapokwenda salama, kuhakikisha mwanadamu anapokwenda kwenye makazi anakwenda na kurudi salama. Mungu Yesu Kristo anastahili kushukuriwa kwa kila hatua. Unapoumwa mshukuru Mungu, unapopata mshukuru Mungu, unapokosa mshukuru Mungu, unapopona mshukuru Mungu. Anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mungu tunayetumikia ni mwema kwa waovu, ni mwema kwa wenye kuwa safi na wasiokuwa haki safi, ni mwema kwa wenye haki, ni mwema kwa wasiokuwa na haki. Mungu upendo wake kwetu sisi wanadamu ni upendo ambao hauna mipaka. Kwa wema wake, kwa fadhili zake, yani upendeleo wake, anatuvumilia Yesu Kristo hata pale tunapomkwaza anatuvumilia, hata pale tunaposema mabaya anatuvumilia. Ametuvumilia kwa mengi tuliyoyatenda nyuma, ametuvumilia kwa mengi tuliyoyatenda leo, ili tu tukumbuke ya kwamba yeye ni Mungu, ametupatia wakati wa kuishi duniani ili labda siku moja tunaweza tukatubu. Ndio maana Bwana anatuvumilia, ndio maana Bwana anatumiminia upendo wake kila wakati. Nani sasa aliye kama anayeshinda huyo? Nani atashukuriwa kushinda huyo? Ni Yesu Kristo peke yake awezaye kupokea sifa, awezaye kupokea shukrani, awezaye kupokea kuinuliwa na kuabudiwa.
Na mataifa na watu wote. Enyi mataifa, limidi jina la Yesu Kristo. Enyi wanadamu, litukuze jina la Kristo, maana linapendeza, ni jina njema. Jina tulilopewa kuokolewa nalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitakushukuru Bwana, nasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa watesi, wa mtesi. Mungu amekuokoa kwa mengi. Mtesi wako shetani, adui yako shetani, anatamani unapolala na usiamke. Anatamani unapoingia barabarani usipate nini, usifike salama, uwe upate ajali. Unapokuwa unapanda kwenye mingazi, kukata mingazi, kukata mapapai, anatamani uanguke ufie huko. Unapokuwa unavuka ziwa, anatamani upepo uje ili wewe uangamizwe na upepo. Unapokuwa unaoa, anatamani usizai. Unapokuwa unafanya mazoezi, anatamani pumzi katike ufe. Lakini Bwana ametuokoa na mkono wa mtesi wetu. Lakini Bwana ametuokoa, ametupigania, ametuponya, anatuongoza katika safari, labda ili sisi siku moja tupate kumwona. Yesu Kristo ni mwaminifu. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni mfalme wa falme, astahili sifa. Ni nani aliye kama Yesu Kristo duniani? Kuzimu na mbinguni hakuna kama yeye. Maana ni jina moja tulilopewa tu sisi wanadamu. Jina litupasalo kuokolewa nalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nishukuruni Bwana enyi mataifa, nishukuruni Bwana enyi mliokombolewa na yeye. Bwana anastahili sifa zetu. Bwana anastahili heshima, maana anatenda kazi kubwa kwetu. Ni Bwana wa maajabu, ni Mungu wa makuu, ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa makuu. Mtukuzeni jina hilo takatifu. Anasema tena Daudi, mstari wa 3, akawakusanya kutoka nchi zote mashariki na magharibi. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Wakati wana wa Israeli walipokuwa Misri katika utumwa, aliyewakomboa ni Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walipokuwa katika Misri, waliteswa, walipigwa, waliuawa, walinyanyasika, wakafanyiwa mambo ya ajabu hadi wakalilia Mungu. Walipolilia Yesu Kristo, Mungu akaonyesha mkono kupitia Musa, akawatoa wana wa Israeli Misri katika utumwa. Katika maji Mungu akagawa bahari ya Shamu. Waisraeli waliingia katika bahari ya Shamu, eneo iliyogawanyika maji. Wamisri waliingia katika bahari ya Shamu, eneo iliyogawanyika maji. Wote wanatembea nchi kavu, wote wanatembea na mafarasi, wote wanatembea na magari. Lakini Mungu alipoanza kuumiza ama kuharibu magurudumu ya magari ya wanajeshi wa Misri, wanajeshi wa Misri wakasema Mungu wa Waisraeli anawapigania kinyume chao. Inamaanisha hata wa Misri wakatambua ya kwamba kuna Mungu anayetupigania, anayewapigania watu wake. Wana wa Israeli wakavuka. Lakini wana wa Misri, yani wana wa Farao, kundi la Farao, jeshi la Farao likaangamizwa na maji. Mshukuruni Bwana kwa makuu yake. Yeye ajuwaye kuponya waliokuwa wateule, yeye aliyejua kuponya, kuwakomboa waliokuwa kwake. Kufika jangwani, wana wa Israeli wakatangatanga mkono wa kulia wa kushoto, wakakaa mahali ambako hakuna nchi, mahali ambako hakuna nyumba. Bwana aliwavusha salama, Bwana aliwalinda, akawakusanya kutoka mashariki, akawakusanya kutoka magharibi, akawakusanya kutoka kusini, akawakusanya kutoka north, yani kaskazini, akawafikisha salama. Ndugu yangu, ulikuwa wapi leo? Unatembea katika gari. Ulikuwa wapi leo? Ulitembea katika ndege ukafika salama, si kwa nguvu zako. Labda unaendesha gari, labda wewe ulikuwa unabebwa, labda unakuwa unabebwa ndani ya gari, labda ulikuwa unaendesha gari. Ukumbuke ya kwamba haujafanya lolote ili ufike salama. Aliyefanya yote na kukupigania kinyume cha adui zako ni Yesu Kristo wa Nazareti, anayetuma malaika zake kuhakikisha anakupigania wewe, anayetuma malaika zake kuhakikisha anakuokoa na mitego ya mwindaji, anayetuma malaika zake ili kuhakikisha una afya nzuri, anayetuma malaika zake ili kuhakikisha kazi yako imekaa salama, ni Yesu Kristo. Mshukuruni Bwana awezaye kukusanya waliokuwa wakake na kuwaokoa, awezaye kupitisha waliokuwa wakake katikati ya bahari, na maadui wanapoingia wakamezwa na bahari, aliyokuwa na uwezo wa kupitisha waliokuwa kwake katikati ya jangwa, mahali ambapo hakuna jumba, hapana manyumba, hapana mji, hapana maji, kuna kiu ya ajabu, lakini wana wa Israeli walipita salama. Misri ikashangaa, wakaokolewa wana wa Israeli kutoka mikono ya adui. Na wewe ukumbuka ulivyokuwa mlevi, ulikuwa katika Misri. Ulivyokuwa mchawi, ulikuwa katika Misri. Ulivyokuwa mwongo, ulikuwa katika Misri. Ulivyokuwa mbea, ulikuwa katika Misri. Ulikuwa malaya, ulikuwa katika Misri. Bwana wa majeshi Yesu Kristo, kwa huruma na upendo na fadhili na wema wake na ukuu wa jina lake, akakutoa huko. Sasa unaitwa mbarikiwa, unaitwa uliyekombolewa, unaitwa uliyekombolewa. Na waliokombolewa wanaambiwa ya kwamba wamshukuru Mungu. Tukuzeni Yesu Kristo. Lihimidini jina hilo. Ni jina takatifu lililopendeza siku zote maishani mwetu. Akasema mstari wa 6, akasema wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Nilililia Mungu. Mimi nililia Mungu leo usiku wa kuamkia leo. Nililia Mungu, angalia kazi yako, umenipatia kazi kubwa, nitasimamia kanisa, nitaliongoza ibada, nitahubiri, mzigo wote na uangalia. Yesu Kristo, ilikuwa saa 10 ya usiku na nililia Mungu katika kitanda changu, namwambia Mungu, angalia kazi ya Sunday, niponye nitoe katika homa hii, niponye nitoe katika homa hii, ili kazi yako isiaibike siku ya Sunday. Ona leo nasimama kuhubiri, ona leo nina sikohowi, ona leo nina nguvu. Ashukuriwe Bwana awezaye kusikia sauti ya vilio vyetu pale tunapolia, pale tunapohangaika. Bwana tunapomwita yuko karibu kusikiliza sisi, yuko karibu kutukaribia. Bwana ni mwema. Wakati wa Israeli walipopitia katika shida, Mungu aliwasikia kilio chao. Hata ukisoma alipokutana na Misri na Musa, alisema kilio cha wana wa Israeli kimenifikia. Kama kilio cha wana wa Israeli kilifikia Mungu, na chako pia kinamfikia Mungu, kinafikia Kristo Yesu hata leo. As long as unaweka imani na kujua yeye ndiyo tumaini. Mshukuruni Bwana wa matendo, mshukuruni Bwana wa miungu, mshukuruni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwenzo wa yote, Yesu Kristo. Nilililia, amenijibu leo. Yeye ni Bwana asiyeshindwa. Amenitoa katika ziki yangu. Hata kama ukitoka ukiumwa, unapokuwa katika ziki sasa, unaona unaumwa, ndugu anaumwa, maisha yaendi, mshukuru Bwana. Mwambie ipo siku Mungu najua utatenda. Asipotenda asubuhi, atatenda jioni. Nilililia Bwana usiku wa saa 10 asubuhi, yaani asubuhi na mapema saa 10, kama saa 10, saa 10 na kosa au saa 11 na saa 10 na nusu. Nalilia kushuka saa 10, saa 10 na nusu, saa 11 na nusu, nalilia Bwana katika kitanda changu. Asubuhi niliamka nikasema sitaweza kufunga, sitaweza kufunga maana naumwa, maana naumwa. Nikaanza kwenda huko na kule, lakini ghafla kaanza kuona nguvu zinakuja, nguvu zinakuja, hamu ya kuhubiri inaingia, hamu ya kuhubiri inaingia. Ilipoingia hamu ya kuhubiri, nikahubiri somo la kwanza na hili ni la pili, na sioni kuumwa, sioni lolote. Kukohoa kumetoka, kuumwa kumetoka, kichwa kimefukuzwa. Bwana anajibu ukililia. Hii. Shukuru Bwana kwa matendo yake. Onyesha hata kama kwako unaona ni madogo, kwa Mungu ni makubwa unapomshukuru. Hata unaona ilikuwa tu ni kaimba muimba fulani uliingia hapa ukatoa mwenyewe. Ushukuru, usizani muimba uliingia kwa bure. Adui alipanda kitu, labda kwa sababu haukuwa unajua, labda ulijua ukazani ni kazi yako, Lakini adui amefanya hivyo. Lakini sasa ulipotoa mwiba uliokusumbua, ulipotoa mwiba uliokuingia, Mungu akautoa, Mungu akautoa. Usizani ni wewe. Ndio maana umetoka bila kuacha kansa, ndio maana umetoka bila kuacha usaa, ndio maana umetoka bila kuacha uvimbe. Usizani umelipa cha ajabu, ni kazi za Mungu. Usizani umefanya cha ajabu, ni kazi ya Mungu. Mshukuru Mungu kwa kulijua jina lake. Ni wangapi wanahangaika mitaani? Wangapi wanakula huko na kule wakifanya uzinzi na malaya, lakini wewe wamekutoa huko. Hautamani umalaya tena, hautamani umbea, hautamani uongo, wanatamani kusoma somo neno lake. Shukuru Mungu, haya yote ni miujiza. Umelala ukajuu ukaona watu wanakunyonga usiku, wanakulisha chakula, wanakulisha hivyo si kwa sababu wanakupenda, wanakunyonga hivyo si kwa sababu wanakuwazia mema, ni kwa sababu wanataka ufe. Lakini asubuhi ilipofika ukasimama kitandani, ukachukua gari, ukaingia kazini. Mshukuru Mungu, ametenda makubwa Yesu Kristo. Mimi namshukuru Mungu, ameniponya, ameniondolea homa, amenipa nguvu. Sasa nahubiri. Anasema hivi, mstari wa 7, akawaongoza na shida zao kunyoka na shida zao, akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Naam, wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, maana ushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Mshukuruni Bwana, anatenda makubwa, anashibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Nafsi yenye shauku ya kujaribu kutenda kazi, nafsi yenye njaa ya neno la Mungu, Mungu anajaza mema. Aliwaongoza wana wa Israeli katika njia iliyonyooka. Kamwe Yesu Kristo hata kuongoza kwa njia ya kukupitisha hivi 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 isiyoeleweka. Ya njia ya Yesu Kristo inaeleweka, katika njia iliyonyooka. Na akawaingiza katika nchi mahali pa kukaa, kama ulivyokuwa katika umbea na maisha ya dunia. Ulikuwa katika Misri, ulikuwa katika utumwa wa dhambi, ulikuwa katika utumwa na wa shetani, anakukandamiza, anakujaza maovu, mawazo potofu, ukazani ni wewe. Anakusukuma kwa hamu ya malaya, ukazani ni wewe. Akakujaza hamu ya kujiuza, ukazani ni wewe ni star. Lakini ghafla ukaanza kusema, nafanya hivi nini? Hii ni nini? Ni kwa nini nijiuze? Kwa nini ninywe pombe? Kwa nini nitoe mimba? Kwa nini niowe mwanaume mwenzangu? Kwa nini niolewe na mwanaume mwenzangu? Ukaacha. Usizani ni wewe. Kama vile ulivyokuwa unafanya dhambi kubwa za kutosha, usizani ni wewe, ni shetani. Kama vile ulivyoziacha usizani ni wewe, ni Mungu awezaye kuokoa na kuongoza watu wake katika njia iliyokuwa sahihi, iliyonyooka. Njia ya mapindo mapindo ya uongo, mbeya, uongo, mbeya, uchawi, umalaya, uasherati ni njia za shetani, azinyoki za shetani. Lakini Mungu aliwaongoza Waisraeli kutoka utumwani, na Mungu akakuongoza kutoka utumwani, akawaweka katika nini? Waisraeli katika nchi ya kukaa, akawapatia mahali pa kukaa na hapa. Na wewe vile alivyokutoa huko katika utumwa wa shetani, bado anakuongoza siku ya mwisho upate kufika mahali pale alipo. Maana imeandikwa katika Biblia ya kwamba naenda kuwaandalieni makao, ili pale nilipo nanyi muwepo. Kama isingelikuwa hivyo, mimi nisingeliwaambia lolote. Nawaambieni kwa maana nina uhakika. Yesu ananena ya kwamba kule nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, nami naenda kuyaandaa hayo makao, ili pale mimi nilipo Bwana wenu na ninyi muwepo. Bwana anatupenda. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Nafsi yenye shauku huijaza. Anasema nini hapa? 9 8 9 anasema hivi: Maana uishibisha nafsi yenye shauku. Nafsi yenye shauku uishibisha, na nafsi yenye njaa uijaza mema. Shukuruni Bwana. Zaburi 106 mstari wake wa kwanza hadi wa ngapi? Hadi wa 5, anatuambia hivi: haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Ni lazima tumshukuru Yesu Kristo kwa kuwa ni mwema. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Nina wimbo ambao nawimba, haleluya, tukuzeni Bwana, fadhili zake ni za milele. Unaona huu wimbo? Ninauimba kwa sababu anatenda makuu ya ajabu. Mimi kuanzia mwaka wa kwanza kufika duniani hapa, siku ya kwanza samani, nikalelewa na mama. Mungu amenilea. Nikanywa maziwa, Mungu ananinywesha. Nikaanza kutembea, Mungu amenitembesha. Kaanza kutafuta tafuta, nikapata ya kupata, Mungu akafanya mimi nitafute na nipata vya kupata. Mungu akanilinda kuanzia siku ya kwanza hadi leo naishi. Si eti si wimbi na windwa na madui, si eti sipigwe napigwa na madui, lakini bado nabaki kuwa mshindi kwa sababu Mungu anaishi ndani yangu. Amenilinda hata wakati mimi sijamjua. Ameniepusha na mengi hata wakati sijaokoka. Mungu anawalinda waovu na wema. Tumshukuru Bwana. Ndio maana 100 Zaburi 106 anasema, mstari wa kwanza anasema, haleluya, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili ni upendeleo aliyotupenda sisi wanadamu. Ametupenda kwa viwango vya juu, vya juu sana. Ndio maana hata tukikosa bado ameweka neema mbele zetu, ameweka second chance mbele zetu, ameweka bahati ya pili, ya tatu, tuokoke ili siku ya mwisho tumuone nyumbani. Tuokoke, tusiende huko kuzimu. Kwa nini uende kuzimu? Tubu dhambi, tukashukuru Mungu ya kwamba ametenda. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Ni nani? Ni nani kati yetu wanadamu? Biden? No. Albanese wa Australia? No. Samia wa Tanzania? No. Tshisekedi wa Congo? No. PLO Lumumba? No. Ni nani atalinganishwa na Kristo duniani wanadamu? Biblia inauliza, ni nani? Tulinganishe na nani? Ni nani? Nani awezaye kuyanena matendo yake? Ni nani atasimulia matendo makuu ya Mungu? Unaweza? Mimi nilianza kuhesabu mwezi wa kwanza, ya pili, ya tatu, sikufika A, B, C, D hadi Z. Siwezi. Hao wote wenye hekima ya dunia wanaosema wamevunda ndege wana akili kushinda Mungu. Wanaoleta makeup wakasema wanaweza wakaleta correction kwa Mungu. Wanaoleta kugeuza rangi wakasema wanaweza wakacorrect Mungu. Wanaoleta plastic surgery ya kutengenezwa wanaweza wakacorrect Mungu. Hao wote hawana lolote. Yesu Kristo ni mkuu, atendaye matendo ambayo mwanadamu hawezi akaelezea yeye. Namshukuru Yesu Kristo kwa kunipenda na kunichagua kuwa mtumishi wake. Na kushukuru Yesu. Upewe sifa kwa nguvu, kwa heshima na uwezo na mamlaka na utukufu, vyote vikurudie wewe, maana wewe ndiye Bwana uwezaye yote. Ni nani ataweza kuyasimulia, kunena matendo ya Mungu? Nani kuzihubiri sifa zake zote? Toka ile siku nilipoanza kuhubiri hadi siku nitakapokufa sitaweza kuhubiri sifa za Yesu Kristo zote. Ndio maana nikifa ataleta mwingine, mwingine hatakuweza, mwingine, hadi dunia itapita, hakuna atakayeweza kuyasimulia yote. Maana matendo yake kuna tunayoyaona, tuna ambaye hatuyaoni. Tunatembeza magari, malaika wake wanatuepusha na maajali ya hali ya juu ambayo hatuyaoni. Ambayo hatuyaoni. Lakini bado Mungu ni mwaminifu, anatupenda. Tumshukuru Yesu Kristo. Mstari wa 3 akasema, heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali uliyo nayo kwa watu wako. Unijilie kwa wokovu wako, ili niuone wema wa uteule wako, Nipate kuifurahia furaha ya taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako. Amen. Tumuombe Mungu hivyo atukumbuke katika safari yetu ya Injili. Kuna mahali tunaenda kinyume na yeye, atusamehe. Kuna mahali tunajinua, atusamehe. Kuna mahali tumejisifu sisi ndio tumeyaweza haya, tukasahau yeye, atusamehe. Mungu awezaye kutukumbuka ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, tukumbuke katika safari hii, tukumbuke ili tuweze tukusifu, tuweze kukusifu mbele ya kusanyiko katika hema lako takatifu mbinguni. Bwana utukuzwe. Zaburi ya 110 mstari wa Zaburi ya 111 mstari wa kwanza hadi 10. Naye anakuja kutuambia kuhusu kumshukuru Mungu. Anasema hivi: Haleluya, nitashukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katikati na katika mkutano. Nitashukuru Mungu kwa moyo wangu wote na kushukuru Yesu Kristo kwa ulinzi wako na kulinua jina lako, wewe utendaye mema duniani, wewe uwezaye kuinua na kupandisha mwanadamu hadi mbingu, wewe uwezaye kushusha mwanadamu wa kiburi hadi pande za chini ya dunia, za chini ya mwisho ya dunia huko, akateseka katika shimo la giza. Wewe uliohukumu mashetani walipowasi, na kushukuru e Muumba wangu, na kulisifu na lisifu jina lako, wewe uwezaye kuponya kila aina ya magonjwa. E Bwana, na kushukuru kwa moyo wangu wote, na jina lako nitalisifu katikati ya mataifa, katika mkutano. Akasema, matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwayo moyo na wapendezwao nayo. Matendo ya Mungu ni makubwa sana na yanafikiriwa sana na wale wanaopendezwa nayo. Na kushukuru Mungu na yawaza makuu yako ulikonitoa ni mbali. Kama hivyo nisingelikuwa hapa mimi, na wewe kama hivyo usingelikuwa hapo ulipo. Mshukuru Mungu kwa matendo makubwa, yeye anayetupenda kwa viwango vikubwa, yeye aliyetupatia kibali, neema yake isiyokuwa na mwisho, yeye aliyetupenda kwa upendo usiokuwa na kikomo. Ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, jina takatifu, mtakatifu wa watakatifu. Israeli na iseme sasa, kama singekuwa Mungu tungefika hapa na sisi tuhubiri wanadamu wengine. Kama singekuwa Mungu tungefika Australia, Ulaya na kula kama tunavyokula, kulala na kunywa maji mazuri, kusoma elimu nzuri, kutenda kazi nzuri. Kama singekuwa Mungu upande wetu tungeyaweza haya? Mwanadamu, kumbuka yale unayoyaona ni machache, ukamshukuru Mungu kuliko kuyasahau, kuliko kudharau na kujinua na kujitwaa ya kwamba wewe ndio umeyatenda. Aliyeyatenda ni Kristo peke yake. Wakati unalia kambini, hulilia Bwana, nahangaika, nashindwa la kufanya Bwana, na kufa na njaa, masagi yananipiga, sina viatu, sina mavazi, sina chakula, sina sabuni, sina mafuta kupaka mwilini. E Yesu nikumbuke. Bwana akakukumbuka katika tabu zako, kama alivyosikia kilio cha Waisraeli. Bwana akasikia kilio chako Kakuma, Bwana akasikia kilio chako Gadabe, Bwana akasikia kilio chako Malawi, Bwana akasikia kule Dzaleka kampu, Bwana akasikia kilio chako Nyarugusu, Lugufu and Lugufu D, kambini, popote pale, akakuleta Ulaya. Wewe kufika Ulaya ukasifu, ukaanza kujisifu, mimi ndiyo mjanja, nimejiinua, nimeyaweza haya kwa nguvu zangu. Wengine wameshindwa kwa sababu wao ni wana akili. Au na akili na hujafanya lolote wewe. Kuna aliyefanya ufike Ulaya, kuna aliyefanya ufike Amerika, kuna aliyefanya ufike Australia. Tukujisifu kwa nini? Mshukuruni Bwana mwenye matendo makuu, mpatie nafasi yake na sifa zake. Yesu Kristo ndiye mweza, na yeye mweza wa yote awezaye astahilie kusifiwa. Amen. Akasema kazi yake ni heshima na azama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho Wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Mkumbuke Bwana siku zako, naye atakufadhili. Mkumbuke Bwana kwa dhambi zako, naye atakurehemu. Msamaha uko kwa Yesu Kristo, hukumu iko kwake pia. Ni yeye awezaye kuua, ni yeye awezaye kuponya. Na mshukuru kwa hilo. Haleluya. Akasema sasa hivi mstari wake wa saba, samani ye, mstari wake wa saba, mstari wake wa tano, amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake milele. Anawapa wamchao chakula. Kwanza ni chakula hiki hivi, nakula neno, nakula chakula cha mbinguni. Na pia akawapa, atalikumbuka agano lake milele. Agano lake na wewe la kukuokoa atalikumbuka milele. Akasema hivi, nikutongali mstari wa 5, wa 6 sasa. Amewajulisha watu wake uwezo na matendo yake kwa kuwapa urithi wa mataifa. Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Maagizo yake yote ni amini, yamethibitika milele na milele. Yamefanya katika kweli na adili. Naona hapa matendo, maagizo yake Yesu Kristo yote ni amini, ni ya kweli, yatatimia. Akasema haya maagizo yake yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Matendo ya Kristo yamethibitika milele na milele. Yesu Kristo hatapita, na lolote analolitenda halitapita. Maneno haya hayatapita. Uponyaji wake hautapita. Kama amekuja kukuokoa na amekuokoa na umeshika sheria yake, hautapita. Wewe ni wa milele na milele. Ya ameyafanya nini? Yamefanywa katika kweli. Maagizo ya Yesu Kristo yamefanywa katika kweli na adili. Amewapelekea watu wake ukombozi. Yesu Kristo ameamuru agano lake liwe la milele. Yesu Kristo. Jina lake ni takatifu la kuogopwa. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema. Sifa zake zakaa milele. Tunagusa jambo fulani hapo. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Kumcha Mungu ndiyo mwanzo wa kila kitu. Ukimkumbuka Yesu Kristo na kumcha, kumheshimu na kutembea katika njia zake, maagizo yake yote yatatimia kwako. Lile alilokusudia wewe kuwa nalo hapa duniani litatimia. Ndio maana katika kumcha Mungu kumekuwa ni mwanzo wa hekima, na katika kutomcha Mungu umekuwa ni mwanzo wa upumbavu na ujinga wa hali ya juu. Haijalishi una elimu, uko maarufu na milioni, we ni rais, we ni nani. Kama umemwacha Mungu, Mungu anakuona huna hekima. Haijalishi wewe ni maskini, unashindwa utakula nini, una hela, gari yako ya kusukuma hivyo na hivyo, kazi ya hivyo hivyo, lakini ndani yako umeweka jina la Yesu Kristo, umemheshimu na kutembea sawa sawa na maagizo yake. Wewe unayo hekima machoni pa Mungu, anakuona wewe ni msomi. Kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Na akasema wote wafanyayo haya wana akili njema. Wanaofanya hayo, kumshukuru, kumcha Mungu, kumwabudu, kumwinua jina lake Yesu Kristo, Hao ndio wenye akili, hao ndio wasomi wa ulimwengu huu, hao ndio nuru ya ulimwengu hii, hao ndio chumvi ya ulimwengu huu. Kwa hiyo umebarikiwa wewe unaoshukuru Mungu, umebarikiwa wewe unayempenda Kristo na kumcha, maana Mungu anaona kwako una hekima, una akili njema, na akasema sifa zake zakaa milele. Tumshukuru Mungu kwa hiyo, mwenye sifa ambazo hazipiti. Tuliona Luambo, sifa imepita. Tuliona Laurent Desire, sifa imepita. Tuliona King Alexander, sifa zimepita. Tuliona Elizabeth, sifa zimepita. Wengine sifa zimepita. Wengine walikuwa nazo leo wanatukanwa. Wengine walikuwa maarufu leo hawana chochote. Sifa zinapita, lakini za Yesu Kristo zinadumu vizazi na vizazi, milele na milele yote. Tushukuru Yesu Kristo. Pokea sifa tena. Wewe uwezaje kuishi na kudumu milele siku zote Yesu Kristo. Akasema Zaburi yetu ya mwisho ya 20 mstari wake wa kwanza hadi wa 9, na ndiyo somo letu, Zaburi yetu ya mwisho na somo letu la mwisho siku ya leo. Akasema, Bwana akujibu siku ya ziki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Natamka hayo kwako wewe utakayeangalia na unayeangalia somo hili mara na mara. Bwana akujibu katika ziki zako, kama amenijibu wakati nalilia kwenye kitanda, namwambia Mungu, nataka nikutumikie. Sunday imefika, naomba uniondoe katika mazingira ya homa. Naomba nilifundishe jina lako ili mataifa walijue, nitoe katika kitanda hiki Yesu Kristo. Asubuhi kweli niliamka, lakini nisema homa, nipatie aka dawa, nipatie aka, sitaweza. Lakini ghafla wakati wa Yesu ukafika, hamu ya kuhubiri kanijaa, hamu ya kuzungumza na kusoma neno lake kama hivi kanijaa, hamu ya kufunga ikanijaa, nguvu zikanijaa. Kaona Yesu amenijibu. Namshukuru kwa hilo, namshukuru kwa makuu mengi anayoyatenda. Na wewe Mungu anasema hivi, Bwana akujibu siku ya ziki, siku ya shida zako. Muombe, natamka akujibu katika jina la Yesu Kristo. Magumu unayopitia, Bwana na akujibu. Ziki, umekataliwa, umekosa mme, unatamani kuolewa, hakuna anayekutafuta. Natamani kuoa, hakuna anayeonekana kwako. Natafika kazini wanasema unanuka. Shida na vyote hivyo vitoke, mikosi itoke kwako. Usimame na Kristo na awe saada na ngome na kimbilio na wokovu wa maisha yako. Bwana na akujibu si wakati wa ziki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue pale ulipokamatika, uliposhushwa na adui, ulipodharauliwa. Jina hilo la Mungu wa Yakobo, Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu Yahweh Jehova, akutoe katika mavumbi, kama alitoa Ana katika mavumbi ya kuchekwa na Penina, na kwako akutoe katika mavumbi ya utasa, na kwako akutoe katika mavumbi ya umaskini, na kwako akutoe katika mavumbi ya kutoweza kupata wa kukuoa ama wa kuoa. Nasema hayo katika jina la Yesu Kristo. Akasema tena, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Msaada wa malaika udumu katika nyumba hii. Msaada wa malaika udumu katika yeyote anayeangalia somo hili. Msaada wa malaika udumu, udumu na utuongoze kukaa katika patakatifu kwako Bwana. Bwana wa majeshi akulinde, akujibu wakati wa vita, akujibu wakati wa magonjwa, akujibu wakati wote ule ambao unaona ni wakati wa tabu zimekusonga. Bwana na akukumbuke. Akasema hapa tena 3, 4, samani 3, akasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali zabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Na yatamka kwa yoyote anayoangalia Jumatano yetu, umkumbuke mtu huyo popote atakapokuwa, mjibu kwa malalamiko yake, mwongoze katika kweli, ukanjaze yale ambayo Bwana yamekosekana, yamepungua katika hitaji zake, akajibu ya kuyafulfill mahitaji yake yote. Mshukuruni Bwana, ndiye awezaye hayo yote. Hayo yote hayatapatikana kwa mtu mwenye kiburi. Hayo yote hayatapatikana ya kutimizwa kwa mtu ambaye amtukuze Bwana. Umejitukuza wewe kwa sababu unanena kwa lugha. Unajitukuza wewe kwa sababu unaongea kwa lugha, unaona maono, unadhani ni wewe. Haya yote yatapita, Mungu atayanyang'anya na kumpatia mwingine. Mshukuru Mungu wakati wa ziki. Lilie yeye, simlilie mwanadamu. Mwekee Mungu kuwa kinga, maana amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amwekaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni amemwasi Mungu. Huyo amelaaniwa. Bali amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu ni tumaini lake. Atakuwa kama mti katikati, kando ya vijito vya maji, mti uzao matunda kwa wakati wake, na wala jani lake alitanyauka. Huyu ni mtu anayemtegemea Bwana. Lakini asiyemtegemea Bwana amelaaniwa, amefananishwa na mti uliokuwa kando kando katika jangwa, umenyauka kabisa, hakuna maji katika jangwa ya kunywa. Tumaini letu ni Yesu Kristo. Mshukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Akasema mstari wake wa 5, akasema hivi: na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbinguni, toka mbingu zake takatifu, kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataji magari, hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Mungu ndiyo ngome. Watu wanataja elimu. Elimu haitakusaidia. Watu wanataja hela, hela haitakusaidia. Watu wanataja bunduki, bunduki haitakusaidia. Watu wanataja uchawi, uchawi hautakusaidia. Ijapokuwa mataifa wataja haya yote kama kinga yao, wataje farasi, na Biblia inaandika farasi pia mwenyewe aokoe kwa wingi wa mbio zake, anayeokoa ni Mungu. Sasa umeweka tumaini kwa farasi, tumaini kwa maini, tumaini lako umeliweka katika magari, katika vitu vya dunia, ukasahau Yesu Kristo, ukashindwa kumpatia sifa hata kwa muda wa saa moja. Ujue ya kwamba umeangamia. Ninyi wao wanataja hayo yote, lakini sisi tuliokubali na kujua makuu ya Yesu Kristo tunalitaja jina la Yesu Kristo ambalo ni tumaini na ngao na wokovu, jina lisiloshindwa usiku mchana. Kwake kuna mwangaza, kwake kuna nuru, kwake kuna maisha. Ndani ya Yesu Kristo tunaishi na tuna uzima. Kristo ndo kila kitu. Litukuzeni jina hilo, liheshimuni jina hilo, ni jina takatifu la Bwana. Katika Kristo tuna uzima, katika Kristo tuna uhai, katika Kristo tuna pumzi, katika Kristo tuna uponyaji, katika Kristo tuna mzima wa milele, katika Kristo tuna kila kitu. Ninyi tajeni nilivyotaka kutaja. Tajeni ya mambo yenu yote ya dunia. Tajeni nyumba, magari, mamia na mamilioni niliyokuwa nayo. Tajeni umaarufu niliyokuwa nao. Tajeni yote. Mimi nataja Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ndiye ngome, msaada, kimbilio wakati wa shida. Yeye ndiyo jibu wakati wa magonjwa. Yeye ndiyo jibu wakati wa ziki. Yeye ndiye awezaye kutimiza mahitaji ya mwanadamu. Mwingine hakuna. Akasema wao wanani? Wao wanaotumaini magari na mafarasi na mambo ya dunia, wao wanafanya nini?
Wao wamesimama na kuanguka, yaani hawadumu. Wanapoonekana kana kwamba wamesimama, lakini ghafla tena wanaanguka. Unaona eh? Bali sisi tumesimama, tumeinuka na kusimama. Utofauti huu. Nasema wao wameinama. Kuinama ni hivi, unajikunda ni kama unaokota kitu chini, kana kwamba unajaribu kuinuka kutoka katika kiti, unainama, lakini ghafla unashuka chini, hakuna msimamo au inuki, unabaki hivi na kuanguka. Lakini wale wanaolitaja jina la Kristo, kujua makuu, kutumaini Kristo, kushukuru katika makubwa ya ajabu ambayo anatutendea, au wanasimama na wanainuka na wanafanya nini? Na wanainuka. Bwana anasema bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Amena. Hakuna Mungu mwingine atakayeshukuriwa katika dunia hii. Nishukuru mwanadamu mwenzangu na kusifu mwanadamu mwenzangu, no. Amenipa nini? Amefanya nini? Hata mama yangu siwezi nikasifu hivi ya kumwabudu. Hata baba yangu mzazi siwezi kumwabudu mimi. Hata umenipatie milioni 500 ya dola sikuabudu. Hata unipatie milioni 600 ya dola sikuabudu. Anayestahili sifa ni Yesu Kristo. Umefanya nini? Umeniita Australia, sikuabudu. Anayestahili sifa kwa mimi kufika Australia ni Mungu. Maana ni wewe na mimi, aliyetenda yote ni Yesu Kristo. Tujisifu kwa lipi? Pumzi tulio nayo tumepewa. Tujisifu kwa vipi? Mwili tulio nao tumepewa. Nafsi tumepewa. Mwanadamu hana chochote, hana lolote katika maisha yake yote. Tunachokuwa ni kwetu tu, na cha muhimu kwetu tu ni kumtukuza Bwana wa majeshi na kushukuru kama kuwa anayetutendea. Anatuagizia nuru ili tutembee bila kujikwaa. Anatuagizia malaika wake watakatifu, walinzi watulinde, wa neno watufundishe neno, wa maono watupe maono, wa ndoto watupatie ndoto, mawazo mazuri anayatujaza kupitia Roho wake Mtakatifu, anatufunulia na kutufundisha neno. Tuna nini sisi tujivune? Katika huduma tuna nini? Katika maisha tuna nini? Tulinue jina la Kristo Yesu Kristo. Tumshukuru Bwana wa matendo makuu. Yeye ndiyo mwamba imara. Anaposimama kwako mwamba imara Kristo, utafika salama unapokwenda, utafika salama unaporudi. Litukuzeni jina la Kristo. Mataifa wote na lisifu jina hilo. Amena.
Jumatano yetu, unabii na mafunuo.